Some things because this person is coming to you. We see pictures of, okay, I will be quoted for this. We see pictures of our leaders in church praying and crying and all that. And now when they speak, we feel like they're saying the truth, and now we like tone down our criticism. Do you think that religion is controlling this country rather than our constitution? I'll begin with you, John.
Tulisema hapana. Religion did that in previous elections, 2017, 2022, because campaign za President Ruto in 2022 zilipigwa sana kwa kanisa, so that after kanisa ndo watu wanaenda kuspread mashinani, wale ambao hawakuenda kanisa wanapata. But pia makanisa yenyewe yatakataa kutumiwa vibaya when gazeti kama The Standard wanaandika on page 4 that police blame PCEA for attempted attack on ex-deputy president. So tunakaa chini tunajiuliza kama kanisa, huyu deputy president atakuja leo, pesa zenye atatuachia si enough tukae chini sasa tuanze kujipiga, ama we hire goons? Yani kanisa sasa inasemekana lime hire goons wakuja watu attack sisi ndo Ruto aumie. Why would you do that as a church, as a PC? Unajua PCEA, Presbyterian Church of East Africa, ni kanisa la wazee. Allow me to say so, juu ni kanisa tuliendaga Sunday school. After tumetoka hapo tumeanza kuenda kanisa za Gen Z, JCM, kuna ingine ya Pastor T, Mwangi. Hayo ndio makanisa sisi tunaenda. So hao ambao wako PCEA are those people they call the deep state, wazee. Na hao wazee imefika mahali sasa wameanza kuhire vijana wakuja wawapige mawe for the glory of a DP and president yeye akose. Watasema hapana. Our church bado ni sisi, sisi ndio huenda kanisa. Tunakataa. Utakuja kanisa, last year watu walikuwa wanaingia mpaka kanisa wanafanya kitu inaitwa occupy churches. Kuja kanisa, si mimi nimekuja kanisa nitoe sadaka na nikae chini. Hata wewe kuja toa sadaka ukae chini. If it's about leadership, you are a leader, I'm a leader. Ni vile mimi ni leader.